Mr. Speaker, mi ni Songa Songa Kennedy na Mr. Speaker, mimi nasema one term. Mr. Speaker, Ruto anaenda nyumbani. Sikudanganyi, Ruto anaenda nyumbani. Umejua? Hao watu wanaona Ruto ataiba kura. Ruto ataiba kura, hujampigia. We mwenyewe hujampigia. Utaiba kitu hakuna. Mtoto hajafanya mtihani, result yake inakujanga. Hata wana certificate. Na hata leo hii wewe hujawahi weka mtu, hujawahi pigia mtu akaingia, hauna nyota ya kuweka mtu. Leo hii haukusomesha mtoto yako akapata president, unataka kusomesha mtoto wa jirani, inawezekana? Sikudanganyi, umejua watu ni mdomo tu wanadanganya Ruto. Because hata ukienda kutembelea mtu, huwezi kumwambia unaenda kukufa. Huwezi kumwambia, unamwombea tu Mungu. Lakini unajua tu jamaa, tujipange tu jamaa anaenda. Sikudanganyi, Ruto anaenda. Na anaenda mapema. Kama Ruto amebaki na kabila ngapi? Mbili. Na hata hii kabila yangu hii itapigia kura kama Seasonal River. Si wote watampigia kura. Si wote, mimi nasema tu kweli, si wote. Si wote, wale wengine wako hapa ndio watampigia kura wakisema anataka kurevenge Mkikuyu. Huyo mtu anataka kurevenge Mkikuyu ndiye atapigia Ruto kura. Lakini wewe ukijua kitu unataka kwa nyumba yako na wewe bado unazaa, hautapigia Ruto kura. Sababu gani nasema Ruto? Uhuru alienda kama mayai. Yai moja ilikuwa shilingi 11. Ilikuwa shilingi 9 ukibageni. Leo hii mayai mbili ni 35. Mayai moja ni mbao. Na yeye ndiye anatoa mayai kuliko kila mtu hapa Kenya.
Wameongeza mpaka bei,
Alafu bado uko hapa unasema Ruto ni two term.
wameongeza mpaka petroli juu yake.
Kama nyama ulisaa achie Ruto ndiye anakula nyama ukuli. Hapa katikati yenu nyama kilo moja ni pesa ngapi? Eh? Unasikia mtu anasema ni 700. Umejua yeye anasema nyama ya nguruwe ni 700, ajui nyama ya ng'ombe ni pesa ngapi? Saa hii matanga pia kuna. Mahali utakula nyama kuna. Unasikia hapo? Hii mayai ndiyo chakula ya watu wa town. Hii mayai na sukuma una call it a day. Saa hii kama unataka kununua tu crate moja kwa wholesale, ukienda kuchukua ni 430. Ukikuja kini songa songa nikuuzie, mimi nataka 500 ama 480. Na Uhuru alienda tu kama hiyo kitu ni 310. Eh? Ama 300 ukienda hapa huko Central. Leo hii umesahau. Umeenda mijengo sijakataa. Umetoka kwa nyumba yake unasema alileta job opportunity. Nyinyi ndio unasemanga umeleta job opportunity. Nikuulize swali. Umeshatoka nyumbani alafu mama yako amekuuliza unafanya kazi gani? Alafu unamwambia unabeba mawe kwa nyumba za Ruto. Ama kidogo tu umepatana dem. Dem anakuuliza mimi ni attachment lakini wewe unafanya kazi gani? Hati mimi nabeba mawe kwa affordable ya Ruto. Alafu mtu anasema, ndugu yangu, let me tell you one thing. Mtu anasema bora kazi. Ndugu yangu, usichague maisha useme bora kazi. Kuna kazi ukifanya, ndugu yangu, sijakataa. Unataka kusurvive kwa hii dunia. Lakini kuna kazi ukifanya, ndugu yangu, fanya hivi. Toa brother yako nyumbani, mtu hajawahi fanya mijengo. Akifika hapa, peleka na yeye abebe mawe kwa nyumba kama hiyo. Haki ya Mungu, msara ya kwanza akipata, anarudi nyumbani. Unajua vile anaenda kuharibu jina lako huko nyumbani. Mr. Ruto hawezi kutuletea hati kufanya mijengo ni a solution. Tunataka long term solution, sio short term. Akijenge hizi manyumba ziishe zote, nyinyi unaenda wapi? Nyinyi watu wa kubeba mawe kwake, unaenda kubeba mawe wapi?
Si mimi, wacha kunipoint. Leo wengine si mimi.
Nataka kumwambia watu hivyo siku kidogo. Nataka kumwambia watu hivi, ndugu yangu. Unaona hii pesa Ruto anapea watu pesa ya nyota. Watu wengi walikuwa wanasema hapa nyota nyota. Wangapi walipata nyota hapa wakafungua biashara? Kila siku tuko na watu hapo, kweli ama si kweli? Na walipata pesa hapo. Nasema hivi. Nikimalizia nasema hivi. Ruto angekaa tu chini aseme yeye ako na pesa ya nyota. Sasa kitu afanye, aangalie pale Kisumu.
Kitu gani iko pale inaweza saidia vijana? Ukienda Kisumu, mimi I was in Kisumu yesterday. Utapata kama kampuni ya Raila Amolo Odinga ya molasses imelala huko. Anafaa aende ongee na Nyong'o. Amwambie Nyong'o, hii kampuni inaweza fanya aje? Na wapee familia Raila Amolo Odinga the late. Wapee share kubwa ya 50%. Sasa ile kampuni wachange kwa ya samaki. Unaona? Ikishakuwa ya samaki, wanatoa samaki Lake Victoria, wanapeleka pale kwa kampuni, wanapeleka Kisumu International Airport. Wangapi wataandikwa kazi hapa? Bado kijana mdogo bado anakuja hapa anasema Oburu. Oburu mwenyewe amemaliza kusomesha watoto wake. We bado unasomesha watoto wako saa hii watoto wako after. Kuna mtoto Oburu ako after. We kuna mtoto yake ako after. Na we mwenyewe bado mama anaenda monthly period, unafaa umpe mimba upate mtoto uite baba fulani, bado unakuja una support mtu wako na ite something here.
Aliweka mawe.
Alafu kidogo Mr. Speaker, umepata mtu kama Sifuna, umepata mtu kama Babu Owino, mtu hata bado unaweza sema naye dem anakula, wewe pia unakula, bado unashika microphone unasema Babu Owino, mimi niko na Oburu. Hata Mungu amekataa mambo yako. Uliona kimbikimbi alishindwa kuongea. Sababu gani? Like Oburu, like kimbikimbi. Oburu anasema weka mawe. Ningekuwa ule msichana ningemwekea mpaka alale na ndani. Sikudanganyi. Sikudanganyi Mr. Speaker. Sina mambo mingi lakini mahali imefika. Sina mambo mingi tu kweli.
Spika, mnachagua tu kwa kujuana ama ni nini?